Davido amegeuka shujaa nchini Nigeria baada ya kuamua kwamba zile pesa ambazo ni takriban naira milioni 201 ambazo ukizigeuza kwa Tanzania takriban shilingi bilioni 1.2 atazitoa zote kwa ajili ya kusaidia vituo vya yatima, orphanages, kitu ambacho ni tofauti na azma yake ya mwanzo ambapo alikuwa amesema kwamba hizo ni pesa washikaji zake wamchangie kwa ajili ya birthday yake. Kwa hiyo amezungumza kupitia hii video. Katika story iliyopita Jacob amekueleza kuhusiana na ile press release, ile taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na uamuzi huu, lakini kuna video ambayo aliiweka kabla ambayo nitakuwekea hapa akielezea sasa hii kitu ilivyotokea na ilivyomshangaza. Anasema kwamba kwanza hii ilikuwa ni kama tu alifanya kama utani, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya washikaji zake wa karibu sana, na wala hakuwa amepanga kuiweka kwenye social media, lakini baadaye akaamua tu kufanya hivyo, na ndio hivyo akawa anataja wasanii na washikaji zake. Kwa hiyo anasema kitendo cha kuchangiwa kiasi hicho cha pesa kimemshangaza mno kwa sababu sio kitu cha kawaida. Na anasema kwamba mwanzoni watu walikuwa wanamwambia kwamba Davido bwana, umezidisha wema, wewe unafikika kirahisi mno, na akawa anahisi kama hii ingeweza kumwathiri siku moja, lakini kwa kitendo kilichotokea amegundua kwamba wema wake ndio umesababisha hii nguvu ambayo imetokea, kwa sababu sio rahisi kupata response kama aliyoipata. Kwa hiyo anasema kwamba kuna watu wengine vile vile walikuwa wanampigia simu wanamwambia Davido, huna haja ya kuzigawa hizi pesa, ni hela zako, unaweza ukazifanyia unavyotaka. Lakini akasema hapana, ni hela nyingi, lakini kuna wengi wanaozihitaji zaidi. Kwa hiyo kutokana na hilo ameamua kuzitoa zote na akaongeza za kwake zingine ambazo ni naira milioni 50. Kwa hiyo zote hizi milioni 251 anazigawa, ametengeneza komiti ambayo itahusika katika kuzigawa hizi pesa kwa vituo vinavyohitaji misaada huko nchini Nigeria. Unaona, na amesema hiki ni kitu ambacho atakuwa anakifanya sasa kila kwenye birthday yake ambayo ni tarehe 21 ambayo kesho, lakini anafikiria kufanya fundraising nyingine tena mwezi Disemba ambapo atashirikiana na wasanii wengine, na ametoa wito kwa mastaa wengine wa Nigeria kushikana mkono kwa ajili ya kusaidia wanaohitaji misaada ama watoto yatima na vitu kama hivyo. Kutokana na hiki, Davido amepongezwa sana. Ukiangalia posti zake hizi mbili, ya kwanza hii video na aliweka hiyo press release, utaona mastaa wenzake wamempongeza na wanasema wewe ni mtu ambaye una moyo wa kipekee sana na kwamba wewe ni shujaa wetu, na mashabiki wake wamefurahi mno kwa sababu ukiangalia ile press release yake ina comments zaidi ya 66,000 na ile ya kwanza na comments zaidi ya 19,000, na hizi zote za watu ambao wanampongeza kwa moyo wake huu aliyouonesha. Sasa nataka nikuwekee hii video umsikie alivyoongea kuelezea hiki kitu ambavyo kimetokea na kilivyomshangaza kwa mwitikio aliopata na azma yake ya kuendelea kuwasaidia zaidi watu wanaohitaji misaada.
Hello everybody, Davido here. First of all, I'd like to say a big thank you. This wasn't anything that I planned. I was literally on, I'm in Dubai by the way. I was literally on my balcony in the hotel, and as a joke, I had posted my account number saying my friends. It was actually a thing. We actually wanted to do close friends, like behind the public, like not making it public. But I just ended up posting it online, and the love that people have shown me is just really unbelievable. I used to question myself, like, is being a good person even worth it? You know what I'm saying? Because I remember many times people say, David, you're too nice. David, you're too free. You're too accessible. You're too this, you're too that. And it got to a point where I'm even thinking to myself that, is this thing affecting me or something like that? But these past few days have shown me that no be by mouth. I appreciate it. A lot of people have called me, saying, it's your money, it's your money, keep it. Don't listen to what people are saying, blase, blase. Not to be cocky, but apart from the fact that I don't really, the money is it's a lot. You know what I'm saying? I won't say I don't need it, but I think there are more people that need it more than me. It's crazy. Like, people were selling 5,000. It wasn't even about the million nairas that I was posting. People were selling 5,000, 2,000, 3,000, 500 naira, 100 naira. This might be their last bar. This might be like the last money they have. But I'm sure just the love for me and what I stand for and what I've done, I think it showed. Right now we're at 201 million. So I've decided to donate all the money out in Nigeria. And apart from the 200 million, I'm going to add 50 million of my own money. So that is 251 million that I'm going to be disbursing. So that's 50 million from me, for thank you from me. And then 250 million that you guys donated. So 200 million, sorry, that you guys donated. Again, I really appreciate. So we're going to have a disbursement committee of 5 people, which I do know very well and I've done very well for the community. And these 5 people, it's called the disbursement committee, and they will be the people that would receive the money and share it around motherless babies' homes and also foundations around the whole country. I really want every part of the country to feel this. The disbursement committee, first we have the chairman of the committee, Mrs. Titi Adebayo, amazing woman. She's done so much for the community. So I really won't think of anybody else to head this. Professor Jonathan Nwosu, he's going to be the secretary of the committee. Professor Johanna Asabi, also Pastor Dr. Ayalabu, and also Professor Uloma Onuoha. So these 5 people are going to be involved in receiving the funds, for the committee. And then the money is going to be shared to motherless babies' homes around Nigeria and to foundations also around Nigeria. We have a foundation already called Parochi Foundation that has been going on for years now. One of my close friends passed away years back. So his mom started a foundation, really for the youth to encourage them, get them off the streets, get them off drugs, and so on and so forth. So I've mentioned people in the committee already, and it's just amazing to see, really. It's just really amazing to see that I did this in just a couple of days. Like I said before, this was something I started as a joke, and 201 million. That's really amazing to see. Also, you know, tomorrow is my birthday, so I think I'll be too busy tomorrow to even be able to do anything. So I actually decided to drop this video today and get that out of the way. And it's amazing, man. My colleagues, my friends out there, and other musicians, not only in Nigeria and around the world, Ghana, South Africa, you can do this for your people too as well. I feel like if we come together, everybody does this, the country will definitely be a better place. Yeah, you know what I'm saying? I'm even thinking about doing something in December, like a fundraising event, to raise money and even put out more money out. You know what I'm saying? I'm sure if I can do 201 million, if we all come together, I'm sure we can do a billion, and it will go a long, long way. It makes sense. It won't take nothing from us. Put all our ego aside and put all the whatever, you know, whatever industry wahala we have, and see how we can help our people. Very important. Also, all my colleagues, all my friends out there, all my fellow musicians, imagine if we all come together and do this. It will be amazing. So I'm not sure when, but I would like this to be a yearly thing for my birthday, where we come together and donate money.
You know, cause of good. Yeah, and this December I'm planning, I want to plan also a fundraiser. If I can, I'll find one date in December that I'm free. And then we can all come together and then raise money. Because it's amazing how I just raised 200 million naira off just in 2-3 days. Imagine if we all come together and do this. But yeah, I thank you guys for all the birthday wishes. I wanted to actually drop this video on my birthday, but I know a lot will be going on on that day. So I decided to do this a day before. I thank you guys. I love you guys. New music out now. I ain't dropped a song in a year. Champion Sound going crazy. The album is coming and we're going back on tour, and I love everybody. Thank you. Obi Oseso, Baddest. Checking out.